Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi kutukuzwa milele zote kwa ajili ya kutulinda usiku wote na akaweza kukubali tena tuweze kuona siku njema namna hii. Azidi kutukuzwa milele zote. Na ndivyo kwa maana ukiona Mungu ameweza kutukutanisha asubuhi ya leo, ako na sababu na sisi. Kuna hatua fulani anahitaji kututoa na kutufikisha hatua nyingine. Na kwa sababu wewe kulala na kuamuka, unafaa kufanya jambo ambalo ni muhimu, uweze kumshukuru Bwana. Kwa maana kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18 inasema, shukuruni kwa kila jambo. Sasa asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia, tunafaa kumtukuza, tunafaa kumsifu kwa nyimbo na hivyo tutaweza kuendelea. Pia kuna wale ambao wanaonifuatilia katika mtandao huu wa This Way Ministry. Hapa tuko shuleni Blue West, iko Ngongoni, Malindi, Kilifi County. Kwa wale ambao mnaonifuatilia, kwa majina naitwa David Rwito, kwa wale ambao hawanijui jina. Ni vizuri watu kujua ni nani anayezungumza na wao. Na kwa hivyo tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea. Baba yetu mpendwa, asante kwa asubuhi njema uliotujalia Mfalme. Asante kwa hali ya anga nzuri uliotukirimia Mfalme. Asante kwa kukubali kutukutanisha asubuhi ya leo. Jina lako lizidi kutukuzwa milele zote Mfalme. Ni wakati ambapo nakabidhi watoto hawa mikononi mwako, sote uzidi kutuandaa, uzidi kutuongoza katika sheria yako Bwana, ili tusije tukakutenda dhambi Mfalme. Maisha ambayo tumebakisha kuishi hapa duniani, tuishi maisha matakatifu Mfalme, ili utakaporejea mara ya pili tuweze kukulaki. Shule hili naikabidhi mikononi mwako, zidi kuonekania. Uzidi kukumbuka hata familia zetu na majirani zetu na watumishi wako ulimwenguni kote. Neema yako izidi kututosa Mfalme. Mahali ambapo tumetanga mbali nawe asubuhi ya leo, tunaomba urejesho Mfalme, uweze kutufanya upya tena, mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amina.
Kwa sababu hiyo tutaweza kuingia wimbo namba 89. Wimbo namba 89. Wimbo namba 89. Bwana asubuhi kucha, sing. Bwana asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipate baraka, na kuomba Roho yako niongozwe nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea u mlinzi wao, matumaini wanayo utayatimisha, na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusujudu. Wimbo namba 135.
Wimbo namba 135. Saheri ya maombi sing. Saheri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na fungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saa eri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliye ahidi kubariki wenye haja. Uagiza tumwekee geme neno lake, hivyo tumwekee yote wakati wa saa tamu. Saa eri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutatafuta daima na tutakapokutana tutamwona saa tamu.
Tuombe tukalale. Ndio.
Tutaweza kuomba kwa ajili ya kusikiliza neno.
Kalale.
Baba yetu mpendwa, asante kwa wakati huo umefika Mfalme. Tunaomba uweze kunena nasi asubuhi ya leo. Watoto wako wanakusikiliza Mfalme, wape neno lako asubuhi ya leo Mfalme. Nitumie niweze kufikisha neno lako jinsi watumishi wako walivyotenda zamani. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jioni tuliweza kuangalia fundisho linalohusiana na upendo. Na tuliweza kuangalia tukaona amri za Mungu ni upendo. Tuliweza kuona Warumi 13 mstari wa 8, tukaweza kuangalia tukaona maandiko yakituambia tusiue na mtu chochote isipokuwa kupendana. Tukaweza kuona kwa maana mpendaye mwenzake amehitimisha sheria. Tukaweza kuona kwa maana kule kusema usizini, usiibe, usitamani au ikiwapo amri nyingine yoyote inajumulisha katika neno hili, penda jirani yako kama nafsi yako. Hayo tuliweza kuangalia jioni, na tukaweza kuona Yohana 13:34, tukaweza kuona amri mpya Yesu aliyotupea ni kwamba tuweze kuwa na upendo. Tukiweza kuwa na upendo, tutakuwa tumetimisha sheria ya Mungu, kwa maana sheria ya Mungu ni upendo. Na asubuhi ya leo tunaenda kuangalia neno linalo ama lesoni inayohusiana na kuamka katika usingizi.
Kwa maana watu wamelala, na kulala ambao ninaozungumzia sio kulala kule watu wanapolala kama usiku jinsi ulivyolala ukaamuka asubuhi, ni kulala kiroho. Ningeomba msomaji tuweze kusafiri ama tuweze kuangalia kitabu kile cha Warumi 13 aya ya 11. Kitabu cha Warumi 13 aya ya 11. Tunaambiwa tuweze kuamuka kutoka katika usingizi. Nasema nini?
Naam,
Na, ndio.
tukiujua wakati
Tukiujua wakati,
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
tukijua saa ya kufanya nini? Ya kuamuka katika usingizi imekwisha kuandia. Hata kama ulikuwa umelala, unaambiwa amuka, kwa maana wakati wa kuamuka umefanya nini? Umefika. Endelea.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Kwa maana sasa, saa ya wokovu wetu imefanya nini?
Karibu,
Hii karibu. Endelea.
karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Yaani iko karibu nasi kuliko tangia tulipoanza kufanya nini? Kuamini. Yaani wokovu uko karibu sana. Yaani wokovu uko karibu sana. Na kwa sababu hiyo unaambiwa uweze kuamuka, kwa maana wokovu ni sasa. Usiseme mimi nikaekae katika shughuli zangu ama katika mienendo yangu, baadaye nitaweza kuokoka, kwa sababu wengi wanajidanganya katika mioyo yao. Wanasema wacha mimi niweze kuendelea na tabia yangu, niweze kuendelea na maisha yangu, baadaye kama nitapata hela, kama maisha yangu itakuwa salama, hapo ndipo nitaweza kujitoa kwa Mungu. Wengine wanasema wacha nitafute hela kwanza, baada ya kupata hela nitaweza kujitoa kwa Mungu, nitaweza kumtumikia Mungu nikiwa sawasawa. Watu wengi wanajidanganya, wengi, wengi wanakataa kuokoka, hata wakiambiwa waweze kumcha Mungu, waweze kumtafuta Mungu. Wengine wanasema saa hii si wakati wa kumtafuta Mungu, saa hii ni kutafuta hela, saa hii ni kutafuta maisha mazuri. Lakini ndugu yangu, pamoja na kuwa unatafuta vitu vya dunia hii, vitaweza kufanya nini? Kukuondokea. Kwa maana vitu vya dunia si vya kudumu. Nikinukuu Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 17 inasema dunia na vitu vilivyomo vinafanya nini? Vinapita. Ama soma msomaji, nisije nikanukuu vibaya. Sikilia hapo Warumi, tutarudi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 17 ama uanzie 15.
Msiipende dunia
Hapa tunaambiwa tusiipende dunia, kwa maana
wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala mambo yaliyomo katika dunia. Endelea.
Mtu akiipenda dunia,
Kwa maana mtu akipenda dunia, endelea. Sasa mtu atapenda dunia kwa njia gani? Unapenda dunia hata kumtafuta Bwana, hata kutenga muda kuongea na Bwana hakuna, kwa sababu umefanya nini? Umeipenda dunia. Kupenda dunia, unaipenda kiasi kwamba hata nafasi ya kumtafuta Mungu haiko tena. Hata ukiitwa wakati wa maombi unasema saa hii sina muda, yani wa kuomba yani saa hii yani unakuwa busy wakati wowote, yani hata kujitoa muda mchache kuongea na Bwana inakuwa hauko tena. Na kile chochote ambacho unachokitafuta kitaweza kukuondokea, na kikiweza kukuondokea, hapo ndipo unaweza kukumbuka Mungu. Sasa niwaulize, mnataka muweze kuwa katika changamoto ili muwe mkitafuta Bwana? Tunafaa kumshukuru kwa kila jambo, tukiwa sawasawa, tukiwa hatuko sawasawa, yote tunafaa kumshukuru Mungu, kwa maana Mungu Ni wa hakika kama ameweza kukuhifadhi hai, hata kama lolote likiweza kutendeka, unafaa kumpea shukrani hata kwa ajili ya kukuhifadhi hai. Na pamoja na changamoto ambayo unayopitia, unafaa kumwambia pamoja na hayo, Baba, angalia kuna jambo fulani na fulani ninalopitia. Kwa maana wakati ambapo unapomshukuru Mungu pamoja na ukiwa na shida, Mungu wakati unapomshukuru unamwambia asante kwa asubuhi njema, asante kwa kunihifadhi hai, asante kwa kunitendea, asante. Unamshukuru, unamshukuru. Alafu kama kuna shida ulikuwa nao, hata kama ulikuwa umegonjeka ama kuna kitu ambacho kina kusumbua, unamwambia pamoja na hayo, Baba, ningeomba unisaidie kwa ile na ile, na zaidi ya yote unisaidie kushinda mitego ya yule mwovu. Mungu naye ni mwaminifu, alafu unamwambia aweze kukutendea kwa mapenzi yake. Kwa maana hivyo ndivyo mwalimu wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, wakati alipoenda kuomba alisema, Baba, niondolee kikombe hiki, bali mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Hatushurutishi Mungu kutenda, bali tunaomba alafu tunamwachia jukumu hilo. Kwa sababu ya ningeomba uweze kurudi kitabu kile cha Warumi. Kwa hizo dakika nimeona tumebakisha kidogo. Warumi 13 mahali ulikuwa umeachia.
Usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana. Usiku umeendelea sana.
mchana umekaribia.
Kwa sababu hiyo, na mchana umefanya nini? Umekaribia. Mchana umekaribia. Ehe.
Basi na tuyavue matendo ya giza
Kwa sababu hiyo tuyavue matendo ya nini? Ya giza. Wakati tunapoambiwa tuamuke katika usingizi, ni tuweze kuamuka, matendo ya giza tuyaweke kando. Endelea.
na kuzivaa silaha za nuru,
Na tuweze kuvalia silaha za nuru. Endelea.
Kama ilivyo
Usika na mchana. Ehe.
Na tuenende kwa adabu,
Na tuenende kwa nini? Kwa adabu. Ukiona mtu aendi kwa adabu, huyu ako gizani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ako gizani. Ukiona mtu aendi kwa adabu, ako gizani. Mwende kwa adabu. Endelea.
Si kwa ulafi na ulevi,
Na si kwa ulafi na nini? Na ulevi. Ukiona mtu akiwa kwa ulafi, pia ako gizani. Ulevi. Endelea.
Si kwa ufisadi na uasherati,
Si kwa ufisadi na usherati. Kama uko kwa usherati, ujue uko gizani. Unafaa kuvua matendo hayo ili uweze kuvalia silaha za nuru. Endelea.
Si kwa ugomvi na wivu,
Si kwa ugomvi na wivu. Hata wengine wanakuwa na wivu kwa sababu ya wengine. Unakuwa na wivu na jirani yako, unakuwa na wivu na rafiki yako. Wivu ni njia ni matendo ya giza, unafaa kuyaweka kando. Endelea.
Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
Bali muvaeni Yesu Kristo,
wala msiuangalie mwili,
wala msiuangalie mwili,
hata kuwasa tamaa zake.
hata kuwaza tamaa zake. Mungu azidi kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Tutaweza kuomba kwa ajili ya kukamilishia fundisho la asubuhi hapo. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe Mfalme. Asante kwa neno lako ambalo umeweza kutujulisha asubuhi ya leo. Zidi kutupea Roho wako Mtakatifu azidi kuisha maneno haya yaweze kuwa ya manufaa ndani ya maisha yetu. Zidi kutuongoza katika sheria yako tusije tukakutenda dhambi Mfalme. Na mahali ambapo tumekukosea, tunaomba msamaha asubuhi ya leo Mfalme. Tembelea kila mmoja aliye hapa, hata wale ambao watakao kuja kukipambazuka, zidi kuwaongoza katika njia, na wakati watakapofika Mfalme, watakapoendelea, jina lako litazidi kutukuzwa Mfalme. Siku ya leo chakula ambacho umetuandalia, zidi kukibariki kiweze kuwa cha manufaa ndani ya maisha yetu, ndani ya miili yetu, na pia hata maji ambacho tatumia siku ya leo yaweze kuwa ya manufaa ndani ya miili yetu Mfalme. Kumbuka wazazi wetu, kumbuka majirani zetu, kumbuka hata wale ambao wanahangaika kwa sababu ya magonjwa yaliyoko katika miili. Uzidi Kuwaponya Mfalme, uweze kutuponya kiroho pia Mfalme, uweze kutunasua katika mitego ya yule mwovu. Neema yako izidi kuwa pamoja nasi, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mweze kuwa na siku njema.